Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Martha Saranga nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Uganda kutafuta msaada wa Ufaransa ili kutatua mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini je, hilo ndilo suluhu?
Kitu kikubwa ni kusema wakati watu wanaelewana, lazima wajue kama Kongo ni nchi tawala inayo mipaka yake na inayo makabila yake. Inakuwa kama embe ambayo imeiva, kila jirani anajichugulia.
Vikosi vya Urusi viendeleza mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine na kusababisha sehemu ya nchi hiyo kukosa umeme na maji.
Leo dunia inaadhimisha siku ya kukoma kwa hedhi. Je, hali hii ina maana gani katika maisha ya mwanamke?
Cha kwanza ambacho kiko kwa wengi, mwili kuchemka, unatoka jasho bila kuwa na joto wala kuwa na baridi. Kingine kinachosumbua watu wengi ni kusahau, kingine ni hasira, kingine ni kukosa hamu ya kukua na mume wako, kuwa mkavu.
Na je, jeshi la Ethiopia na washirika wake wameingia mji wa Tigray wa Shire. Hatua hiyo ndiyo kubwa zaidi tangu mapigano yalipoanza tena mwezi Agosti.
Viwanjani, Karim Benzema ashinda tuzo ya mchezaji bora wa soka duniani kwa mara ya kwanza.
Ametoa mchango mkubwa sana na amekuwa na mwendelezo katika ligi kuu ya Uhispania pia na kwenye ligi ya mabingwa.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari ukisomewa nami Phyllis Mwatee. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesema karibu theluthi moja ya vituo vya umeme nchini Ukraine vimeharibiwa kufuatia mashambulio ya anga ya Urusi. Watu wawili wameuawa katika kiwanda kimoja cha nishati katika mji mkuu wa Kiev. Miji mingine ikiwa ni pamoja na Dnipro, Kharkiv na Zhytomyr pia imeshambuliwa. Mamlaka inajaribu kurekebisha uharibifu huo, lakini ina wasiwasi ikiwa mfumo huo unaweza kustahimili huku msimu wa baridi ukikaribia. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeonya kuwa Somalia inaweza kukumbwa na vifo vya watoto wachanga kwa idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa muda wa nusu karne, huku onyo likizidi la baa la njaa. Msemaji huko Geneva, James Elder, amesema mtoto mmoja analazwa kila dakika kupokea matibabu kutokana na kuathirika na utapiamlo nchini Somalia.
The latest admission rates from August in Somalia show 44,000 children admitted with severe acute malnutrition.
Takwimu za hivi punde kuanzia Agosti nchini Somalia zinaonyesha watoto 44,000 waliolazwa wakiwa na utapiamlo mkali.
Now, if we break down those numbers for the month, that is that today, every single minute of every single day, a child is being admitted to a health facility for the treatment of severe acute malnutrition.
Sasa tukichambua namba hizo za mwezi, yaani leo, kila dakika moja ya kila siku mtoto analazwa katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu ya utapiamlo.
So it's one per minute.
Kwa hivyo ni mmoja kwa dakika moja.
That's a child whose mother has walked for days to get her help, a child who's fighting to survive, a child who's at one per minute.
Huyo ni mtoto ambaye mama yake ametembea kwa siku nyingi ili kupata msaada.
That's a child whose mother has walked for days to get her help, a child who's fighting to survive, a child whose life, of course, hangs in the balance.
Mtoto anayeng'ang'ana kuishi, mtoto ambaye maisha yake yananing'inia.
Waasi wa Tigray wamekiri kupoteza udhibiti wa moja ya miji mikuu katika eneo hilo, huku mashambulizi ya vikosi vya serikali ya Ethiopia na washirika wao wa Eritrea yakishika kasi. Waasi wa Tigray wameelezea kuwa wamepoteza udhibiti wa Shire kwa muda tu na wamewahimiza watu wa Tigray wapigane vikali. Kuna ripoti za maelfu ya wakazi kuondoka Shire ambayo ina idadi kubwa ya watu ambao tayari wamekimbia makazi yao tangu mapigano yaanze karibu miaka miwili iliyopita. Jiji hilo lina uwanja wa ndege na liko kwenye njia kuelekea mji mkuu wa Tigray, Mekele. Vikosi vya serikali ya Ethiopia pia vinaripotiwa kupiga hatua mbele kusini mwa eneo hilo. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaonyesha katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, janga la korona na mizozo imechangia pakubwa katika kuhujumu hatua zilizokuwa zimepigwa kuimarisha maslahi ya wanawake na watoto duniani. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo inasema mabadiliko ya tabia ya nchi, janga la kiafya la korona na vita na migogoro imekuwa na athari kubwa mno katika kufikia malengo ya kuinua maisha ya wanawake na watoto. Uhaba wa chakula, baa la njaa, umaskini, ndoa za utotoni, vijana kushikwa na kiwewe na msongo wa mawazo ni miongoni mwa matatizo yaliyowazonga watu tangu mwaka 2020. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kuwepo juhudi za kimataifa za pamoja kukabiliana na changamoto hizo na kujitahidi kufikia ahadi za kufikia maendeleo kadhaa kuelekea malengo endelevu yanayotarajiwa mwaka 2030.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Ivory Coast, chama cha kisiasa cha aliyekuwa Rais Laurent Gbagbo kimemchagua kama mgombeaji wake kwa uchaguzi wa urais wa mwaka 2025. Tangazo hilo lilitolewa wakati wa mkutano wa chama kuadhimisha mwaka wake wa kwanza mjini Abidjan siku ya Jumatatu. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Kiongozi huyo wa zamani hajasema hadharani kama atagombea katika uchaguzi huo. Badala yake alitoa wito wa kuwepo kwa juhudi zaidi za kikanda kuhakikisha wanajeshi 46 wa Cote d'Ivoire waliozuiliwa huko Mali waachiwe huru. Pia alihoji kuhusu nchi tatu kulikokuwa na mapinduzi ya kijeshi: Mali, Burkina Faso na Guinea, nchi zote zinazozungumza Kifaransa, na kushauri liangaliwe tatizo liko wapi linalosababisha mapinduzi hayo. Kuhusu Ivory Coast, alilaumu serikali kwa kile alichokiitwa kuminywa kwa uhuru na kuwataka wafuasi wake kupigania demokrasia.
Na polisi nchini Denmark wamethibitisha kuwa mashimo makubwa yaliyotokea kwenye mabomba mawili ya Nord Stream kutoka Urusi yalisababishwa na kile walichokiita mlipuko ya nguvu. Wapiga mbizi wamechunguza mashimo hayo ambayo yalionekana mwezi uliopita. Uswidi tayari inasema kuwa inachukulia uharibifu huo kama hujuma, huku Denmark ikisema kwamba uchunguzi wao ulikuwa unaendelea. Wakati huo huo, ikulu ya Kremlin imekosoa uchunguzi huo ikisema umeundwa ili kuilaumu Urusi tu kwa chochote kilichotokea. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Classic FM Dar es Salaam, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga na upande wa pili ni mwenzangu Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Ron, habari za jioni?
Nashukuru sana, hali yako kwako vipi?
Salama sana, karibu.
Asante sana katika siku hii ambapo BBC inaadhimisha miaka 100. Karibu sana msikilizaji, tuanzie nchini Uganda ambapo Rais Yoweri Museveni anapanga kumwalika Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mapema mwakani kuzungumzia masuala mbalimbali duniani ikiwemo masuala ya amani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na balozi wa Ufaransa nchini Uganda anayemaliza muda wake Jules Armand Animbosu katika ikulu ya Entebbe, Rais Museveni amesema mkutano huo na Rais Macron utajadili masuala ya Afrika na dunia pamoja na yale yanayohusu bara Ulaya. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Akizungumzia mkutano huo anaopanga kufanya Januari mwakani, Rais Yoweri Museveni amemwambia balozi huyo wa Faransa kwamba atakuwa na majadiliano na Rais Macron ambaye anaonekana kuwajibika katika mchakato wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Museveni amesema matatizo yaliyoko mashariki mwa Kongo ni ya kiitikadi, kutokujua uhusiano kati ya amani na uzalishaji wa mali. Amemwambia balozi huyo wa Ufaransa kwamba anapenda kukutana na Rais Macron na kufanya mazungumzo ya kimkakati, na kuongeza kusema kuwa Ulaya haina cha kupoteza ikiwa watafanya kazi vizuri na Afrika. Katika mazungumzo yake hayo na Rais Museveni, balozi huyo wa Ufaransa nchini Uganda amesema ufumbuzi wa kudumu katika kupata amani ya kudumu mashariki mwa Kongo haitapatikana bila kuihusisha Uganda, na hivyo Ufaransa inahitaji ushauri wa Rais Museveni katika mazungumzo kuhusiana na nchi hiyo inayosimamiwa na Kenya. Hata hivyo, mazungumzo hayo yanayofanyiwa upatanisho na Kenya mjini Nairobi kati ya makundi yenye silaha ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado hajaleta mafanikio. Mwezi Juni mwaka huu, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kutuma kikosi cha jeshi cha kanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kukabili mzozo wa kivita unaoendelea kufuatia kuibuka tena kwa waasi wa kundi la M23. Majeshi ya serikali ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa pia yanashiriki katika operesheni za pamoja dhidi ya kundi la waasi wa Uganda wa ADF lenye makazi yake katika eneo la Ituri mashariki mwa Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikipambana na waasi katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Moja ya makundi makuu yenye silaha M23 hivi karibuni amepata mafanikio dhidi ya jeshi na kuchukua miji ya mpakani ya kimkakati na maeneo yanayozunguka katika jimbo la Kivu Kaskazini. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mwezi uliopita alikutana na viongozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani. Walijadili jinsi ya kukomesha shughuli za makundi yenye silaha nchini humo.
Na taarifa yake Halima Nyanza inatupeleka moja kwa moja kuangazia kwa kina kuhusu hatua hii ya rais wa Uganda. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za maziwa makuu Delphine Kapaya, na kwanza nimemuuliza, je, ni wakati mwafaka sasa Afrika kusaka usaidizi kutoka kwa mataifa magharibi?
Sasa inakuwa kama wakati ule ule watu wa Afrika wanakutana, wakati ule ule Museveni anamuita rais wa Ufaransa, Kwa nini kumwita rais wa Ufaransa na ingawa yeye yuko katika hiyo community ya marais ambao wamekutana Kenya na wanakuwa wanatuma askari wao Kongo, na kama kuna kikosi kikubwa ambacho kiko Kongo ni kile cha Uganda. Kwa nini sasa yeye ambaye alikuwa amesaini mkataba na rais wa Kongo anaona kama ni Ufaransa ndio inaweza kuja kusaidia? Hili ni ulizo ambao wachambuzi bado wanajiuliza.
Bwana Kapaya, kwani kihistoria unaweza kuipima vipi Ufaransa uwezo wake wa kusaka ufumbuzi wa mizozo?
Kwa mapinduzi nyingi katika ukoloni wa zamani wa Ufaransa, watu wanarudia mambo mawili, ni wanapindua serikali, alafu nyingine ni watoto wa maraisi, inakuwa kama dynasty, watoto wa marais wa zamani ambao wanatiliwa madarakani, wanatayarishiwa kurudia madarakani. Ukitizama Togo, ukitizama Gabon, Chad, hivi tu mambo inaendelea.
Bwana Kapaya, sasa ndio kusema jitihada za viongozi wa Afrika Mashariki zimegonga mwamba kabisa kupata suluhu ya mzozo wa mashariki mwa DRC.
Tunapotizama Rais Museveni kuita Ufaransa, tunaona kama anakuwa anakutana changamoto. Sasa changamoto yenyewe ni gani? Sababu angekuwa ana lengo lolote Kongo, hii kazi ingefanyika kwa haraka na vizuri, lakini sasa itaonekana unakuwa ndani ya vita na huko kwenye mpaka wako ndio kuna hiyo shida ya M23, alafu kidogo unakuwa kama judge na unakuwa kama mstakwa. Kwa hiyo naona kidogo anakuwa anakwama, na angeweza kwanza kurudilia kuita Afrika, lakini kaenda mara moja Ufaransa. Kwa nini Ufaransa? Sasa yeye ndio anajua kwa nini.
Bwana Kapaya, kwa faida ya msikilizaji tu, inafahamika kwamba zilikuwepo juhudi za mataifa ya Afrika Mashariki kutatua mzozo wa mashariki mwa DRC.
Tunaenda kama tunasonga mbele alafu tunarudi nyuma. Kitu kikubwa ni kusema wakati watu wanaelewana, lazima wajue kama Kongo ni nchi tawala inayo mipaka yake na inayo makabila yake. Inakuwa kama embe ambayo imeiva, kila jirani anajichugulia. Kwa hiyo kwa kumaliza hii suluhisho la Kongo, kwanza ni kuwashikisha adhabu majirani wa Kongo. Kwa hiyo mimi nafikiria SADC alingeweza, hata East Africa Community inaweza, lakini sasa East Africa Community yenyewe kuna kuamo nchi ambao inaleta wasiwasi Kongo kitu. Sasa wewe utakuwaje kwenda kutetea nchi na wewe mwenyewe unafanya hiyo ujambazi katika hiyo nchi?
Naam, ni mchambuzi wa siasa za maziwa makuu Delphine Kapaya.
Tusonge mbele sasa kwingineko. Australia imebatilisha uamuzi uliotolewa miaka 4 iliyopita wa kutambua mji wa Jerusalem Magharibi kama mji mkuu wa Israel. Waziri wa mambo ya nje Penny Wong amesema uamuzi wa Canberra mnamo mwaka 2018 umeidhoofisha amani na kuiweka Australia nje ya hatua zilizopigwa na mataifa mengine. Kutoka Nairobi, Phyllis Mwatee na taarifa hiyo kwa kina.
Wizara ya mambo ya nje ya Israel imeelezea kusikitishwa kwake na uamuzi wa Australia na itamuita balozi wake, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alikosolewa kimataifa mwaka 2017 pale alipobadili sera za nje za miongo kadhaa za Marekani kwa kuutambua mji huo wa kale kama mji mkuu wa Israel. Ubalozi wa Marekani ulihamishwa kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem mwezi wa Mei mwaka 2018. Miezi kadhaa baadaye, waziri mkuu wa wakati huo wa Australia Scott Morrison alitangaza serikali yake ingefuata mkondo huo. Wakati huo Bwana Morrison alisema kwamba Australia itaitambua Jerusalem Magharibi mara moja, lakini haitahamisha ubalozi wake kutoka Tel Aviv hadi suluhu ya amani ipatikane. Siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje Penny Wong aliita uamuzi wa serikali ya zamani kuwa mchezo wa kijinga kushinda wapiga kura wa Kiyahudi kabla ya uchaguzi nchini Australia. Alisisitiza msimamo wa nchi hiyo uliopita na wa muda mrefu kwamba hadhi ya Jerusalem inapaswa kutatuliwa kama sehemu ya mazungumzo ya amani kati ya Israel na watu wa Palestina. Alisema kwamba hawataunga mkono mbinu ambayo inadhoofisha matarajio hayo.
Ni taarifa yake Phyllis Mwatee. Nami napitia ujumbe wako uliotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Isaya Sambo mpenda amani kutoka Tanzania unasema vita vinavyoendelea hapa duniani mengi yanasababishwa na akina nani, ni muhimu yakafuatiliwa. Haya ndio masuala yanahitaji kufanyiwa mazungumzo. Na Zaeli Madede unasema kutoka Dar es Salaam, Tanzania, unafuatilia Dira ya Dunia kupitia Radio Free Africa hapo nchini Tanzania. Msikilizaji, unaweza na wewe kutuandikia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, vile vile tutausoma kama alivyofanya hapa pia Ahmad Suvi akiwa Ukonga Mazizini, Dar es Salaam, anasema tunaomba kuona viongozi wetu wakifanya mambo ya maana. Lakini Nicholas